Ndoa tunapoifunga tunaifunga vizuri kabisa ndoa, lakini wakati tunafunga ndoa pale kuna baikoko inasubiri, pale kuna kigodoro kinasubiri, pale kuna sijui mziki gani, yani kwamba ni shetani mtupu, shetani mtupu. Wakati pale watu wanatakiwa wakifungishwa ndoa, dua ishaombwa nzuri na nini, basi watu waombe dua bibi harusi na bwana harusi waishi salama. Lakini sisi yote yale yanatenguliwa, tunaingia kwenye kipengele kinachosema sasa, yani baada ya ndoa sasa tumwasi Mungu. Kwa hiyo Mungu anakaa pembeni, ile ngoma yote anamwachia shetani. Je, ndoa zitakuwa na raha? Hamyaoni? Mtu ashaoa mwanakike kayuko wazi, anapigwa picha mahina yale, mpiga picha, mpiga kamera, haruhusiwi kuona uzuri wa yule mwanamke, si haki yake. Wala yubidina zinatahunna illa libuulatihin. Shetani ashafika pale. Wakati ule mtume analetewa utume, amekutana na nani yule? Na Jibril kule kwenye pango. Alipokuja nyumbani hapa kwa bibi Khadija, alikuwa yule mtu anamuona. Mtume alikuwa anasema zamiluni, zamiluni, nifunikeni nguo. Mara kuna mtu anamuona. Bibi nani Khadija amwambia amejifunika utaji wake ule. Bado unamuona, anasema yeye namuona. Akifungua namna hii anaondoka, unamuona simuoni. Yaani kwamba yuko wazi pale, malaika anani pale. Sasa hata kwenye mandoa yetu haya, wanaotawala pale ni mashetani, maana watu wako bwerere, wako nyanga nyanga, yani mapambo yote yanaonekana. Mtu anapiga na shemeji yake, anapiga na wifi yake pale, mijitu inakuja ovyo pale ndani ovyo tu. Kwa hiyo bibi harusi na bwana harusi tumemtoa kwa Allah, tunamkabidhi mashetani. Ndoa zitakuwa sahihi kweli? Na kipengele hiki kupitia Oasis TV tutakuja kukizungumza kwa urefu sana, muone matatizo yanaanzia wapi katika ndoa zetu. Watu wamepata shida, wamechangishana, Wazaramu wameshikana huko pesa, udugu na kufa. Ndoa hii iwe nzuri, watu wapate, tupige pilau nzuri, biriani na nini, he? Baadaye tena, baada ya kuwa na Mungu yule ambaye tumemwomba vizuri, tukapata hizo hela na nini, ndio tukaifungisha vizuri, tukaita mashehe wakaja pale. Haya, tunamwacha tena yule Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwachia shetani tena. Siku mbili tatu ndio imekufa. Siku mbili tatu si watu wamefukuzana. Siku mbili tatu ambaye akakoswa na bakuli la uji na mkewe. Esh hadha why? Lakini yote ni haya tuliyozungumza hapa. Tumeacha mantiki dini wa kanuni, kanuni za dini na sheria zake. La hiyo, kwa hiyo Mungu anatuacha na uhadari wetu, tuone mwisho wetu ni nini. Mimi napingana na mtu yoyote anayesema kwamba watu wamefuata kanuni zote za Qur'ani na suna za Mtume kwenye ndoa alafu yatokee matatizo. Kuna yale matatizo madogo madogo ya kuambia basi nisamehe, basi mke wangu I love you, basi yaishe. Ni yale tu yameisha. Lakini haya mapevu yote ni shetani, alafu acheka kweli kweli shetani. Hii shetani aduu lakum fattakhidhuhu aduwa. Allah anasema ni adui yenu, na nyinyi mfadhili ni adui, ni adui wa Allah na mtume wake, na sisi ni adui yetu. Shetani hatutakii raha hata mara moja. Sasa si ndio tunamkabidhi ndoa zetu, tutakiona cha moto, cha moto tutakiona, tutapigana shuka, tutapigana mikuki, tutamwagiana chai, kila kitu. Turudi, tumekosea wapi? Idha urifa sabab zala alajab, sababu ikijulikana maajabu yataondoka. Twende kwa daktari. Daktari ni hapa kwenye nani tu, kwamba tumekosea wapi. Tulipokosea ni kwamba tumemwacha Mwenyezi Mungu, ndio kipimo. Tumemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tukimfuata Mwenyezi Mungu na mtume wake, ugonjwa huu utaondoka. Dawa ni kule kufanyaje sasa? Kutekeleza haya. Lakini tukiita ufundi, twachagua mahipsi, mtoto namba 8, mtoto na macho makubwa, lakini dini hana. Dini yake ya kuvaa shungi tu. Hujafuatilia tabia zake, umefuatilia yani kama vile mavi ya ng'ombe, juu ni makavu, ndani ni mabichi. Wewe unajua yote yamekauka. Tutauana sana kwa shoka kama hatutorudi kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Salama iko kwa Mungu na mtume wake, hakuna mahala popote. Aina almafar fafirru ila Allah, kwa kukimbilia ni wapi? Wala ndoa zitakuwa nzuri tukimbilie mahakamani. Mmekosana mkimbilia mahakamani, ndio mnaenda kuvuruga kabisa. Mahakama ina mambo mengine, Sio mambo ya ndoa na tabia zenu mbaya. Idh nafsaka awalan, jionye wewe mwenyewe kwanza, jichunguze wewe mwenyewe kwanza, ukoje? Unakubaliana na Mwenyezi Mungu na mtume wake? Na wewe mwanamke unakubaliana na Mwenyezi Mungu na mtume wake? Lakini leo mtu anaingia kwenye ndoa lakini ana mtazamo mwingine kwa mwenzake, na hii pia ni sababu, hii mtazamo pia ni sababu ambayo inafanya ndoa zetu pia ziwe mbaya, tukose raha katika nini? Katika ndoa.